Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zungumza juu ya mada inayohusu sadaka na madhabahu. Kila madhabahu ina mambo matatu. Madhabahu ina kuhani, madhabahu ina sadaka, madhabahu ina neno. Lakini nataka kuweka mkazo katika jambo moja la sadaka. Sadaka ziko nyingi, na ukisoma katika Agano la Kale ziko sadaka nyingi, zinatajwa sadaka mbalimbali, sadaka nyingi. Sadaka za wanyama, sadaka za mifugo, mafungu ya kumi na sadaka mbalimbali. Kuna sadaka nyingi sana zinatajwa katika Agano la Kale, lakini Wakristo wamekuwa wakitoa baadhi ya sadaka hizo, lakini kumekuwa na mikazo tofauti tofauti kuhusiana na sadaka. Lakini nataka niseme jambo moja kwamba sadaka ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye sadaka moja iliyotolewa kukamilisha sadaka zote ambazo zilikuwepo katika Agano la Kale. Kwa hiyo Yesu Kristo ni ukamilifu wa sadaka zote. Yesu Kristo ndiye aliyetolewa kuwa sadaka ya dhambi. Yesu Kristo ndiye aliyetolewa kuwa sadaka ya upatanisho. Yesu Kristo ndiye aliyetolewa kuwa sadaka ya kurudisha nyota, sadaka ya kuvunja maagano, sadaka ya mzaliwa wa kwanza ni Yesu Kristo. Siku hizi kuna sadaka inaitwa ya mzaliwa wa kwanza. Imekuwa kila mhubiri akija anakuja na sadaka ya mzaliwa wa kwanza, kwamba unatakiwa utoe sadaka ya mzaliwa wa kwanza ukomboe uzao wako. Yesu Kristo ndiyo sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Ambacho sisi tunafanya ni kujiungamanisha na Yesu Kristo. Tunachofanya sisi ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba yeye ndo amejitoa kuwa sadaka. Kwa hiyo hakuna sadaka tunayoweza kutoa, sadaka ambayo itakidhi vigezo vya kumfanya Mungu aweze kuturehemu, bali Yesu Kristo ndiye sadaka. Kwa hiyo sisi tunapata rehema, tunapata kibali, tunapata neema ya mzaliwa wa kwanza. Baraka za mzaliwa wa kwanza zinapatikana kwa sisi kumwamini Yesu Kristo, kwa sisi kukaa ndani ya Yesu Kristo. Ndipo tunapopata baraka za mzaliwa wa kwanza, ndipo tunapopata baraka ambazo Mungu ameziahidi zote katika Agano la Kale, kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Sio kwa sababu unatoa sadaka, sio kwa sababu umetoa sadaka, umetoa malimbuko, umetoa mafungu ya kumi ndio maana unabarikiwa. Hapana, ni kwa sababu umekubali, umesarenda kwa Yesu Kristo, umeadmit kwamba Yesu Kristo ndiye sadaka ya dhambi. Yesu Kristo ndio limbuko, ndio limbuko ambaye yeye ni sadaka ya malimbuko. Ukisoma katika Waebrania sura ile ya kwanza, unaweza kusoma mistari ile sura ya kwanza mpaka mstari wa 9, lakini nitasoma kwa ufupi kwa sababu ya muda. Anasema mstari wa 5, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Taruka nitasoma mstari wa 6, anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza, amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni. Mzaliwa wa kwanza ni Yesu Kristo, na yeye tayari ameshatoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza pale Golgota. Yesu alipokufa pale Calvari, ile ndo sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Unaambiwa kuna sadaka ya kujimaliza. Hakuna sadaka ya kujimaliza. Yesu akiwa msalabani alisema imekwisha. Yesu alitoa sadaka pale msalabani akasema imekwisha. Hakuna sadaka ya kujimaliza. Yesu alimaliza yote pale Calvari, yote yalikwisha. Kwa hiyo hakuna sadaka ya kujimaliza. Sadaka ya kujimaliza ni sisi kutoa mioyo yetu kwa Bwana, ndio kujimaliza, kwamba tumeacha vyote, tumeamua kukufuata wewe, kujikana nafsi zetu, kuachana na uovu, kuambatana na Yesu. Kumkiri Yesu na kuhubiri habari zake njema za wokovu, kumhubiri Yesu kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, na kuliishi lile neno la Kristo kwamba yeye akae ndani yetu na sisi ndani yake. Kwa hiyo hakuna sadaka ya kujimaliza. Yesu alimaliza yote pale Calvari, yote yalikwisha na akasema imekwisha. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni alama ya utii. Hakuna mtu anaweza kutoa sadaka zote zilizotajwa katika Agano la Kale. Ziko sadaka nyingi sana. Wakati mwingine nitakuja kuorodhesha aina ya sadaka ambazo zinatajwa katika Agano la Kale. Hakuna anayetoa kwa ukamilifu. Kwa hiyo sisi tunachofanya kutoa ni kuonyesha tu itikio la upendo, ni kuonyesha tu kutambua kazi ya msalaba aliyoifanya.
Mungu kwa kupitia Yesu Kristo. Sadaka ya kurudisha nyota yako. Yesu anasema yeye ndio nyota ya alfajiri. Hakuna nyota nyingine. Yesu ndio nyota ya alfajiri. Kwa hiyo hakuna sadaka ya kurudisha nyota yako, ni kuwa na Yesu tu, ni kumwamini Yesu, lakini sio kwamba kuna kiwango fulani cha sadaka utoe maalumu. Yesu alishatoa sadaka. Maisha ya Yesu, uhai wake alipoutoa, damu yake ilipomwagika, ndiyo sadaka. Sadaka hii ni ina utoshelevu. Kwa hiyo Yesu ana utoshelevu, Yesu ana kila kitu. Mwamini Yesu na usitoe fedha kana kwamba, usitoe sadaka yako kana kwamba ndio inayokufanya upate haki. Ni sadaka ya Yesu Kristo, ni damu ya Yesu Kristo ndio inayotupa haki. Ni damu ya Yesu Kristo ndio inaweza kutufungua na vifungo. Ni damu ya Yesu Kristo ndio inayoweza kuvunja maagano. Damu ya agano jipya, anasema tazama nitafanya agano jipya. Damu ya agano jipya ya Yesu Kristo ndio inayovunja maagano. Kama kuna maagano ya mizimu, kama kuna maagano ambayo wazazi wako walifanya au ndugu zako walifanya au